Mamlaka ya Hali ya hewa Nchini wamefanya ziara maalum katika Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela iliyopo mkoani Arusha, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha ushirikiano kwa taasisi hizo mbili na kuwasilisha mada mbalimbali zilizojikita juu ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi. Kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, Dr. Ladslaus Chang'a, ametumia wasaa huo kuhamasisha watafiti na wanasayansi nchini kuimarisha na kuleta mchango zaidi katika masuala ya sayansi na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi, huku akibainisha fursa zilizopo kwa wanafunzi na wakufunzi kutoka Afrika zitakazoimarisha nchi yetu katika masuala ya sayansi na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Tumeweza kuwasilisha mada mbili tofauti. Mada ya kwanza kuhusiana na wajibu wa mamlaka ya hali ya hewa na maeneo ambayo mamlaka ya hali ya hewa yanaweza kushirikiana na Chuo Kikuu cha Nelson Mandela, lakini vile vile pata fursa ya kuweza kuwasilisha kuhusiana na mchakato na kazi inayoendelea ya Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Tabia Nchi na zile fursa ambazo zipo kwa wanafunzi na wakufunzi kutoka Afrika na hususa hapa sasa Chuo Kikuu cha Nelson Mandela, ambazo wanaweza wakazifuatilia na kuweza kushiriki ipasavyo na hivyo kuimarisha ushiriki wa nchi yetu katika masuala ya sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi kidunia. Sio jambo dogo. Kadri ambavyo tunaendelea kushiriki na kuimarisha ushiriki wetu katika masuala ya sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi kidunia, inazidi kuipaisha nchi yetu. Kwa hiyo umekuwa ni mkakati ambao sisi mamlaka ya hali ya hewa na mimi katika nafasi yangu kama makamu mwenyekiti wa Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya hewa na Tabia Nchi nimeweka kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha watafiti, wanasayansi na wataalamu wote katika Afrika ili kuweza kuwa na mchango zaidi, kuimarisha mchango zaidi katika masuala ya sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Aidha, Dr. Chang'a ametoa wito kwa wananchi kuendelea kufuatilia taarifa za utabiri zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Nchini, huku akibainisha kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuimarisha miundombinu ya hali ya hewa.
Wito wangu mkubwa kwa wananchi wote ambao wanatusikiliza na wanatufuatilia sasa hivi ni kuwaomba wananchi wafuatilie na kuzingatia utabiri, taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Tuzingatie ipasavyo, kwa sababu Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa utabiri wa kila siku na utabiri wetu na huduma zetu ni bora, zinaendelea kuboreshwa, hasa kuzingatia na kwa kuzingatia kazi kubwa ambayo inafanya na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika miaka mitatu ya hivi karibuni, ambapo kumekuwa na uwekezaji mkubwa wa kuimarisha miundombinu ya hali ya hewa. Ukitafuta nchi za Afrika tatu ambazo zimefanya kazi kubwa ya kuimarisha miundombinu ya hali ya hewa, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ni mojawapo ya serikali ambayo imefanya kazi kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa ambao unafanyika wa kuimarisha miundombinu ya hali ya hewa ikiwemo ununuzi wa rada na mitambo mbalimbali ya hali ya hewa ambayo inatufanya tuendelee kuwa bora zaidi leo kuliko jana na kesho kuliko leo.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Taasisi ya Afrika Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela, Profesa Maulilo Kipanyula, amebainisha malengo ya ziara hiyo na manufaa watakayopata mara baada ya kuimarika kwa mashirikiano baina ya taasisi hizo mbili.
Na lengo kubwa la ziara hii moja ni kujenga mahusiano. Tumejadili maeneo mbalimbali ambayo tunaweza kushirikiana kati ya taasisi yetu na TMA. Kwa hivyo mkutano huu wa leo umetuwezesha kuona fursa ambazo sisi kama taasisi tunaweza kuzipata kutoka TMA, na TMA pia ameweza kuona fursa ambazo anaweza kuzipata kutoka taasisi ya Afrika ya Nelson Mandela. Na tumekubaliana kimsingi kwamba tutaanza kufanya kazi kwa pamoja, na hatua ya kwanza kabisa itakuwa ni kusaini makubaliano, kusaini mkataba wa makubaliano kwenye maeneo mbalimbali ambayo tutakwenda kushirikiana nao. Moja ni kuongeza nguvu katika kujenga uwezo katika mafunzo, hasa katika eneo hili la masuala ya hali ya hewa.
La pili ni kuweza kutafuta fedha zaidi kwa pamoja. Tutaunganisha nguvu, tutafute fedha kwa pamoja ili kufinance miradi katika eneo hili la hali ya hewa.
Mara nyingi tunaona wanafunzi wanakuja vyuoni wanajikuta wanajitafutia tu matatizo ya kuyafanyia tafiti wenyewe kutoka kwenye vyumba vyao pasipo kujua hasa kwenye viwanda kuna matatizo gani halisi au matatizo gani yaliyoko kwenye jamii. Kwa hiyo hakuna ile link kati ya higher learning institutions na industries. Lakini hii na isifu chuo chetu hapa cha Mandela na uongozi kwa kualika midahalo au mikutano ya namna hii, inatufanya sisi sasa kama wanasayansi tunaofanya tafiti tuweze kufanya tafiti kwenye vitu ambavyo ni hot kwenye debate za Umoja wa Mataifa na platform makubwa ya kama hayo. Kwa hivyo ninachelea kusema kuwe kuna hivi vitu kutoka kwa taasisi zingine, kama pengine watu kama TANESCO wanaalikwa, wanaeleza matatizo yao ili kwamba tuweze kupata maeneo ya kufanya tafiti, sababu ambazo zinapelekea haya mabadiliko ya hali ya hewa. Na nimeona kwamba kumbe ni kitu ambacho kinamgusa kila mmoja na kila sekta. Kwa hiyo sasa hivi hali ya hewa ni kwamba imekuwa kama ni hesabu hivi, unaweza kuiapply kila sehemu, kila sehemu. Na kwa hayo machache naweza nikasema nimenufaika, lakini ombi langu kubwa liwe ni kwamba sasa kwa vyuo vya elimu ya juu, taasisi za elimu ya juu, vyuo vina tabia hii, videvelop hii culture ya kualika industry, iwe kuwe na link na bridge kati ya institution na the industries.
Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.